Ambalo tumelisoma hapo la Melkizedeki na Abrahamu. Kabla hiyo tukio, nataka kurudisha nyuma kidogo, alafu tuje katika hilo tukio. Abrahamu alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu, na huyu Abrahamu ambaye alikuwa na ndugu anaitwa Lutu, na si ndugu yake wa damu, si mnamjua tena Abrahamu eh? Sasa walibarikiwa mpaka wakawa wako na mali nyingi, yeye na ndugu yake, mpaka ardhi ikawa haitoshi kwa ile mibaraka waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale wachungaji wa Abrahamu, wachungaji mifugo na wachungaji wa Lutu wakaanza kuzozana, wakaanza kuzozana na ikaendelea mzozo huo ukaendelea mpaka Abrahamu wakaanza kuzozana na ndugu yake nani? Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wanazozana, Abrahamu akamwambia ndugu yake Lutu, tusizozane ndugu yangu, tusizozane. Chagua, nimesimama hapa, chagua kule unakotaka kuenda uende. Kama utapenda utaenda upande huu, nenda. Kama utaenda upande huu, nenda. Tusizozane ndugu yangu. Lutu akaangalia upande huu, akaangalia upande huu, upande huu kulikuwa ni jangwa, ni barakavu, nyasi zimekauka. Lakini alipoangalia upande huu, upande huu ulikuwa ni upande wa Sodoma na Gomora, kabla Sodoma na Gomora iangamizwe. Na Biblia inasema kwamba Sodoma ilikuwa kuna mto ambao ulikuwa ni yaani unapitisha katikati ya Sodoma, kulikuwa na mto ambao ulikuwa unaweza kufanya irrigation. Kwa hiyo Sodoma na Gomora kabla iangamizwe ilikuwa inavutia. Sodoma na Gomora ilikuwa inapendeza kabla Bwana aiangamize. Lutu alipopewa kuchagua, akachagua Sodoma na Gomora, akaenda Sodoma na Gomora kabla Bwana hajaiangamiza nchi ya Sodoma na Gomora, kwa sababu ilikuwa inapendeza, kwa sababu ilikuwa inavutia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nazungumzia juu ya nini? Sadaka inaitwa fungu Sasa Lutu alipoenda Sodoma na Gomora, walipoachana na Abrahamu, alipofika tu Sodoma na Gomora, hakukaa muda mrefu, kuna wafalme wanne waliojipanga wakasema kwamba lazima tuende kule Sodoma tukapige lile jeshi la Sodoma na Gomora, tuwapige na tuwachukue mateka watu wote.
la kumi.
Wafalme wanne wakajipanga, na mkubwa wao alikuwa anaitwa amemsoma Kedola, eh? Asante sana kwa sababu umeshika hiyo neno, hiyo jina. Ulimi wangu umekuwa mzito. Sasa huyu mfalme, wakaenda wafalme wanne, wakaenda huko, wakaenda kupiga, wakaenda kuwapiga watu wa Sodoma kabla Mungu hajaiangamiza nchi ya Sodoma. Kwa hivyo hawa wafalme wanne wakaenda kupiga, wakaleta mzozo mkubwa sana katika nchi ya Sodoma na Gomora. Hatimaye wakachukua mateka, mateka wakachukuliwa, na hatimaye Lutu na watu wake na mifugo yake nao wakachukuliwa nini? Mateka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika ile hali ya kupambana na vita, kukatokezea kijana mmoja mwenye mbio, barobaro kama mimi, alikuwa na mbio, na kwa sababu vita vimechacha, watu wamechukuliwa mateka, alienda mbio huyu kijana, akafika kwa kina Abrahamu, akamwambia Abrahamu, Abrahamu, nimekuja, lakini niko na habari mbaya juu ya ndugu yako ambaye anaitwa Lutu. Kule Sodoma watu wote wamepigwa, watu wote wamekufa, lakini hatimaye watu wamechukuliwa mateka, vyakula na mali, pamoja na ndugu yako Lutu amechukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposikia hivyo Abrahamu aliposikia ya kwamba Sodoma na Gomora imechukuliwa mateka, lakini si kuchukuliwa tu mateka, vyakula vimechukuliwa mateka pamoja na wenyeji, lakini zaidi sana ndugu yake amechukuliwa nini? Abrahamu akachukua watu vijana 318 wanaweza kwenda vitani, akawaandaa wakaenda huko kwa wafalme wanne. Kwanza Abrahamu akapiga magoti akaomba, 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 alafu akamwambia Mungu, nitangulie mbele, nitangulie mbele, tangulia mbele.
Amen.
Ibrahimu Akaenda na wale watu 300, kikosi chake cha vijana. Kumbuka Abrahamu yeye yuko na vijana, lakini wale ni wanajeshi. Huwezi kulinganisha kijana kama mimi nikapiga jeshi, nenda pale kambi ya Mgoya nikapiga jeshi, haiwezekani. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa, Abrahamu alikuwa amemwomba Mungu kwamba tangulia mbele, nataka nitangulie, tuma neno lako mbele, nitangulie, nitangulie Mungu, nitangulie mbele, tangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akachukua vijana wasiojua vita vya kijeshi, lakini wakaenda katika vita hivyo vya kijeshi. Walipofika huko, Abrahamu akawagawanya wale vijana, hii kaina huu pande huu, na hii kaina huu, na Abrahamu akabaki na kikosi. Akaanza kuambia sasa ni vita, Mungu yuko pamoja nasi, pigeni vita vya kijeshi, pigeni. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakachukua mikuki wakaanza kurusha, vijana wakaanza kurusha. Abraham kazi yake ni kusema Mungu, Mungu saidia, Mungu saidia, Mungu saidia. Yaani siku hiyo Abrahamu alikuwa anaimba wimbo mmoja, korasi moja ambao ni Mungu, Mungu saidia, Mungu saidia. Vijana wametumwa kushambulia majeshi ambao ni wafalme wanne.
Amen.
Hatimaye wakawapiga wote. Mpaka mfalme wa Sodoma akaanza akaangalia, akasema nyinyi mfalme wenu nani? Wakasema sisi mfalme wetu ni Abrahamu.
Amen.
Abraham tangu lini awe mfalme? Yuko wapi Abrahamu? Akaenda hapo akasema, Abrahamu anataka nini? Unataka nini? Anasema mimi nataka ndugu yangu na vitu vyake alivyokuwa navyo. Bila hivyo tutaendelea kupambana na vita mpaka jua litakapopambazuka. Tutaendelea kupambana na vita. Tutaendelea kupambana na vita mpaka jua litakapopambazuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vikaendelea. Vita vikaendelea. Abrahamu anawaambia endelea, pigeni vita, pigeni vita. Mungu tangulia, Mungu tangulia, Mungu tangulia.
Amen.
Akaona kama hii vita watashindwa. Walipigwa vibaya, maana mkono wa Mungu ulikuwa unafanya kazi katika kikundi cha wale watu, wale vijana wa Abrahamu.
Amen.
Kwa hivyo Abrahamu akafanikiwa kumpata Lutu ndugu yake na zile mali zote. Sasa alipokuwa anarudi, ndio tunapatana hiki kisa ambacho tulikuwa tunasomewa hapa. Alipokuwa anarudi, mzee sasa simama. Alipokuwa anarudi, sasa simama hapa. Ndugu yangu Katana, njoo hapa. Njoo hapa. Alipokuwa sasa, huyu ni Abraham. Amepigana vita kisawasawa, panda hapa juu. Alipokuwa amepigana vita na akiwa anarudi, amebeba zawadi, amebeba ndugu yake yuko naye. Walipofika katikati wakamwona kuhani wa Mungu aliye juu sana anaitwa Melkizedeki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani baada ya vita anakutana, usiende, usiende, usiende kaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya vita, kupambana na vita, kupambana na vita, alipomaliza vita wanakutana kuhani wa Mungu.
Amen.
Baada ya vita wakakutana na nani?
Na kuhani wa Mungu.
Hata wewe pia baada ya kupambana na vita utakutana na kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Amen.
Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu.
Amen.
Na alipomwona Abrahamu, watu wako nyuma, lakini Abrahamu huyu kuhani huyu alipomwona Abrahamu, kuhani akaanza kumwambia yule Abrahamu, Abrahamu barikiwa, uzao wako na ubarikiwe, barikiwa Abrahamu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kuhani akaanza kunena mema juu ya Abrahamu.
Amen.
Huyu Melkizedek akatamka maneno ya mibaraka juu ya Abrahamu.
Amen.
Na baada ya kutamka maneno ya mibaraka juu ya Abrahamu, Abrahamu akatoa fungu.
La kumi.
Akatoa fungu la nini?
La kumi.
Alipotoa ile fungu la kumi, Biblia inasema kwamba wakaachana. Story ikaishia hapo, akarudi. Akaenda kwa kiti.
Amen.
Wakaachana.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri kwa sababu kuna maana fulani nataka kuiongezea leo nzito zaidi. Kwamba Biblia inaeleza ikisema Abrahamu alipokuwa anarudi kutoka kumkomboa Lutu, alikutana na yule kuhani wa Mungu aliye juu sana, Yaani Biblia inaeleza the level of this priest aliye juu. Sasa si pastor tu hivi hivi, si kuhani tu, maana kulikuwa na makuhani mengi, lakini the level of this priest ndiyo inayoelezwa hapa kwamba alikutana na kuhani wa Mungu aliye juu.
Sana.
Biblia linaeleza kwamba Abrahamu akakutana na huyu kuhani, na huyu kuhani akaanza kunena mema juu ya Abrahamu. Akaanza kunena mema juu ya Abrahamu. Kuhani alipomaliza kunena mema juu ya Abrahamu, Biblia imesema Abrahamu akachukua sehemu ya kumi akampa yule kuhani. Amen.
Amen.
Yaani akampa Melkizedeki. Kuna kitu nataka ukione hapo katika tulipokuwa tukisoma hapo. Sasa unaposoma hiyo mistari, baada ya kwamba Abrahamu ametoa fungu la kumi, huoni chochote kilichotokea baada ya Abrahamu kupokea fungu la kumi kwa Melkizedeki. Hakuna chochote kilichotokea. Maana alitoa fungu la kumi, alafu je, kuna chochote cha kiroho ambacho pale unaona kwamba nikipokea? Hakuna. Hakuna. Maana baada ya kutoa ile sadaka ya fungu la kumi, Abrahamu aliondoka akaenda na shughuli zake za siku. Aliondoka akaendelea na shughuli zake za nini?
Za siku.
Hapo huoni chochote cha kiroho anachokipokea Abrahamu baada ya kutoa ile sadaka ya fungu la kumi. Hata katika ulimwengu wa mwili huoni chochote alichokipokea Abrahamu baada ya kutoa ile sadaka ya fungu la kumi. Huoni? Hakuna chochote cha kiroho ambacho unaweza kukiona ukasema kwamba ambacho kinaweza kukusadikisha au kukutia moyo ili na wewe leo uendelee kutoa fungu la kumi. Huoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alipotoa ile sadaka ya fungu la kumi, alafu alifanyaje? Na Biblia cha ajabu imenyamaza yote. Na isingekuwa Agano Jipya, sijui tungeelewa Biblia namna gani. Maana kitabu cha Mwanzo kiko silent. Hakielezi maana, na hatuambiwi ni nini kilicho, what happened? Ni nini kilichopokea alichokipata Ibrahimu? Biblia imepigwa kimya, hakuna chochote ambacho tunakiona cha kiroho unajua kuna watu mpaka leo ambao wanataka wakifika hapa kanisani, akitoa vile ambavyo anatoa, anakuja hapa basi toa ndugu toa, ni wakati wa sadaka. Sasa akifika pale akitoa ile sadaka, basi anataka watu wa leo wanataka kutoke kama kitu huko mbinguni, basi kikupiga upigwe ni suruali. Ndio sema nilipokuwa natoa ile sadaka nime experience nguvu ambazo si za kawaida. Sikiliza, Abrahamu alitoa sadaka na huoni chochote cha kiroho ambacho kinamfanya nini? Sasa twende kwa Agano Jipya nikuonyeshe hiyo maana ya kiroho. Abrahamu njoo hapa, na wewe Melkizedeki njoo hapa tena. Ndugu Katana njoo hapa. Na mzee wangu njoo hapa. Naenda sasa tumalizie. Soma kitabu cha Waebrania. Waebrania 7 fungu lake la 9 hadi la 10. Waebrania 7 fungu lake la 9 hadi la 10. Nataka mtu mzima asome ambaye hakwamikwami na Kiswahili. Waebrania, kitabu cha Waebrania 7 fungu lake la 9 hadi la 10. Melkizedeki na huyu nani? Abraham. Nataka nikuonyeshe maana ya hubiri hilo alafu tumalizie hapo. Waebrania 7 fungu la 9. Alafu kijana njoo hapa wewe ambao umeketi. Na wewe pia watoto, nyinyi watoto watatu njooni hapa. Ehe. Kaeni hapa. Kaeni hapa. Simama tu hapa. Waebrania 7 fungu la 9. Acha tusubirie hawa vijana watoto. Njoni, njoni haraka haraka tumalize hili hubiri. Njoni tumalize hili hubiri haraka haraka. Na wewe pia njoo. Njoni hapa. Hata wewe mzee, mtoto njoo pia. Njoni, njoni hapa. Maana yake ni nini hubiri hili? Maana alipotoa sadaka walikuwa hawa wawili. Sisi unaposoma unaona kwamba ni watu wawili wanatoa nini?
Sadaka.
Huyu ni Melkizedeki anapokea nini?
Sadaka. Na huyu ni Abrahamu anatoa nini? Nisomee msomaji, twende.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa
Tena inaweza kusomwa maana ya kule kitabu cha Mwanzo inatolewa maelezo sasa. Tena inaweza kusemwa ya kuwa
kwa njia ya Ibrahimu
kwa njia ya Abrahamu
hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi,
Tulia pale kwanza. Huyu Abrahamu anaambiwa alipokuwa anatoa hii sadaka fungu la kumi, Lawi anahesabiwa kwamba alikuwa anatoa nini? Sadaka. Kwa maana, maliza,
kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake.
Maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Haya, ngoja sasa, ngoja hebu angalia hapa mbele. Huyu ni Abrahamu, lakini kuna Lawi ndiye anatajwa, eh? Sasa mtoto wa kwanza wa Abrahamu, Abrahamu alimzaa Isaka. Sawa? Isaka akamzaa Yakobo. Angalia, Abrahamu alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo alizaa wana 12. Wa kwanza ni Ruben, wa pili ni Simeoni, wa tatu ni Lawi. Hapa tuko hapa. Lawi. Vizazi vitatu baadaye anaambiwa hii sadaka mlikuwa unaiona hapa. Yaani alipokuwa anatoa hii sadaka huyu, the whole family ilikuwa inatoa sadaka. Amen.
Amen.
Yaani walikuwa huyu, sisi tunaona watu wawili wakitoa sadaka, wakitoa sadaka. Abrahamu anatoa sadaka, anampatia Melkizedeki sadaka, anampatia kuhani wa Mungu sadaka. Tunamuona Abrahamu, kumbe anaambiwa maana yake ni hii ya kwamba, maana ya kwanza, the whole family ilikuwa inatoa nini?
Sadaka.
Point number 1. Point number 2, Lawi. Lawi ni yupi hapa? Ni huyo, kaa hapa karibu. Lawi kwa sababu alitoa sadaka yule. Mungu akasema ya kwamba baba wewe, kwa sababu huyu alikuwa katika viuno. Baada ya vizazi vitatu, huyu alikuwa katika viuno vya baba yake, naye alihesabika kwamba alitoa nini?
Sadaka.
Na sasa hivi hutatoa tena sadaka, wewe utapokea sadaka. Huyu hatapokea, hatachukua tena sadaka, bali atatoa,
Hatatoa.
hatatoa bali, maana tayari Abrahamu lakini Lawi hatatoa bali atafanya nini?
Atapokea.
Maana alikuwa pale wakati ule wa Abrahamu, angalia kwa mbele, alipokuwa anaangalia, anatoa, alikuwa huyu Lawi yuko katika viuno vya
Baba yake.
Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize hivi sasa. Sasa wewe sikiliza. Unapotoa fungu la kumi, unatengeneza uzao wako.
Amen.
Unapotoa sadaka ya fungu la kumi, kwanza unawabariki watoto wako. Sadaka sio kwamba sadaka ya fungu la kumi tayari unataka ukitoa leo, umetoa leo Jumapili hii, kesho uanze tayari kuona matunda yake. Hata Jumapili ijayo uanze kutoa ushuhuda. Yaani hii sadaka ya fungu la kumi kazi yake ni kubadilisha ukoo wako na jamaa zako.
Amen.
Haya sasa hebu angalia hapa tena, angalia hapa tena. Huyu Abrahamu tuseme angekutana na mganga. Alafu Abrahamu atoe sadaka kwa mizimu au kwa mganga. Ina maana kwamba the whole family ingekuwa yuko pale. Na huyu Lawi angekuwa si Lawi wa Mungu, angekuwa ni Lawi wa shetani.
Amen.
Huyu angekuwa ni Lawi wa nani?
Shetani.
Huyu ina maana kwamba huyu angekuwa mganga. Unaona vile uganga unavyokuja? Unaona vile uganga unavyokuja? Nanyi pia mna tabia hapa, unaomba kidogo, unaomba kidogo, mara kidogo unaenda, umeshindwa na Kristo, unaenda kuchukua sadaka, unaenda kwa mganga, unaenda kwa mganga. Unaharibu ukoo wako. Maana kama angetoa sadaka kwa mganga, sadaka kwa mganga angeharibu uzao wake, na hata huyu Lawi angekuwa mganga. Unaona uganga vile ungetokezea katika huko.
Sasa watu wangeuliza, huyu uganga umekujaje? Huu uganga unakujaje? Kwamba kumbe kuna kitu kilichotolewa na nani? Na Abrahamu. Nataka upate mafunzo hapo makubwa ya kwamba chochote, kila sadaka unayoitoa usina, ndio maana Mungu asema kwamba usipende kutoa kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu nyingine za shetani. Usione haya makanisa yote kwamba ni ya Mungu. Kuna makanisa manabii wa uongo ambao hao the founders ni shetani. Kwa sababu usifikirie kwamba kule kwa shetani peke yake, kule kwa shetani peke yake ndiko ambako ni mizimuni. Hapana, kuna makanisa manabii wa nini? Kwa hivyo unapotoa kanisa kwa sadaka yako kwa huyo nabii wa uongo, huyo angempatia sadaka nabii wa uongo, huyu angekuwa angeathiri the whole. Usiende kwa waganga, usiende kwa waganga. Alafu kuna watu ambao wanatapatapa. Acha kutapatapa na madhehebu, acha kutapatapa na madhehebu. Kuna madhehebu ya shetani na wewe hutayajua, maana wewe ukifika pale unataka kusikia tu Yesu na maspika makubwa makubwa. Acha kutapatapa, tulia kwa Yesu. Hapa kuna mafundisho ambayo haya mafundisho utakapoyashika na kuyaelewa utauingia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kubadilisha ukoo wako. Lawi. Ngoja nimzungumzie huyu Lawi. Anapata kazi ya analishwa yeye sasa. Si kwa sababu huyu Lawi alikuwa mzuri. Lawi anapokea sadaka si kwa sababu ni mtakatifu. Acha kuonyesha tabia za Lawi. Huyu Lawi kwanza mtu mbaya sana. Kuna watu acha nikwambie, ukitoa sadaka, kwa mfano hapa tuseme tutoe sadaka kwa ajili ya kwaya, eh? Alafu na wewe utoe, ubahatike kutoa. Amini usiamini, kuna vipawa vya uimbaji vinavyozaliwa katika ukoo wako. Yaani ukitoa sadaka ya kwa yoyote ambayo inakuja katika madhabahu ya Kristo, hata sadaka kwamba eti kuna kwaya, kuna kwaya, kuna kwaya, na wewe utoe sadaka ya kwa sababu ya kwaya. Sasa kuna sadaka ya ujenzi. Toeni sadaka ya ujenzi, na wewe mwenyewe unalala nyumba ya nyasi. Nyumba ambayo haina floor. Unatoa sadaka ujenge nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu unampatia Melkizedeki sadaka ya ujenzi, na mimi ninalala nyumba ndani ya nyumba ya manyasi, ninalala ndani ya nyumba ya malasi ya manyasi, nampatia Melkizedeki sadaka ya nyumba, ikajengwa nyumba ya Mungu safi. Believe me, hutalala hivyo, uzao wako wote umechange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ambazo mnazitoa hapa si mchezo mchezo, na ndio maana lazima muanze kuziombea huko. Sadaka zina kazi kubwa sana katika mikono ya Mungu. Huyu Lawi alikuwa si ati ni mtakatifu, si ati kwamba alikuwa mtakatifu. Saa hii ndiye pastor, ndiye Lawi, lakini si ati kwamba ni mtakatifu, ni kwa sababu ya sadaka iliyotolewa na baba yake Abrahamu wakati alipokuwa amekutana na Melkizedeki. Hata wengine hapa tuko tunahubiri hapa, sasa kwamba tunahubiri, tunajua kuhubiri, hatujui chochote. Na sisi kwamba ni watakatifu tu kama mimi, mtu kama mimi si mtakatifu. Katika wenye dhambi wote, katika wenye dhambi mimi ndiye mkuu wao. Ujue hivyo. Katika wenye dhambi mimi ni mkuu, ila Yesu alikuja akaniokoa. Yesu peke yake alikuja akaniokoa. Ni kwa sababu ya sadaka iliyotolewa, na hiyo sadaka iliyotolewa ilikuwa ni sadaka ya kusikitisha, ni sadaka iliyogusa moyo. Kwa sababu ya sadaka, hata kama ni shilingi, lakini ilitolewa ikagusa moyo wa Mungu, ilitolewa ikagusa moyo wa Mungu. Na kwa sababu ya sadaka hiyo iliyotolewa, iliyogusa neno, iliyogusa moyo wa Mungu, nikazaliwa mimi Lawi ambaye ni mbaya sana. Hebu soma kitabu tuone tabia ya Lawi, uone hapo. Mwanzo 49, Mwanzo 49. Haina hapa, acha tusome Mwanzo 49 nikuonyeshe tabia za Lawi. Sadaka vile inavyofanya kazi katika maisha yetu. Ukitaka unaweza kubadilisha ukoo wako kwa kutumia sadaka. Hii sadaka lazima uzipatie majina, ni sadaka sasa. Usiseme ni sadaka, sadaka gani? Sadaka, na ndio maana kuna sadaka kuombea watoto, kuwaweka wakfu. Huyu Mtoto lazima useme unatakaje, awe mwalimu, si kumtoa tu. Huyu mtoto mpe, kwambia Mungu, natoa sadaka hii, nampatia Melkizedeki, ni kwa sababu mtoto wangu nataka awe mwalimu. Hamunielewi? Hamunielewi? Tena hiyo fungu mimi nitasema baadaye, sitapetape kuangalia hiyo fungu mpaka unielewe. Hiki ambacho nakizungumza hapa ndio cha maana za sadaka. Kama unatoa sadaka, kila sadaka hakikisha umepatia, hata kama ni fungu la kumi. By the way, tulipewa hapa, niliwapatia bahasha za fungu la kumi, tena nikampatia sadaka, bahasha ya nini? Ya sadaka. Ile sadaka lazima uinemu katika akili yako ya kwamba Mungu, natoa hii, natoa hii, natoa sadaka kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya mume wangu, natoa sadaka kwa sababu ya mume wangu, kwa sababu ya mume wangu. Hii sadaka ni kwa sababu ya mume wangu. Haleluya! Kama unakosana mume wako ovyo ovyo, mtolee sadaka uone vile atakavyozima Mungu, atakavyozima zima kabisa, na ukoo wako wote hautakosana waume zao. Kila kitu vita vinamalizwa madhabahuni. Usimalize vita vyako nje ya madhabahu. Ukipambana na madhabahu, mwisho lete vita vyako vimalize wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda tutaendelea siku nyingine. Bwana awabariki. Toeni sadaka, toeni fungu la kumi, leteni sadaka, leteni fungu la kumi, leteni na sadaka, toeni kwa mioyo yenu yote, mioyo safi. Kinachohitajika ni nini? Safi. Uwe na moyo safi. Leteni sadaka kwa moyo safi. Sasa basi wewe pia basi akihubiri basi wewe pasa katana basi unaona umezidi. Umezidi, umezidi. Umezidi mimi hapo haribu uzao wako. Kuna wengine ambao wakishikwa na homa kidogo anaenda kwa mganga. Homa kidogo tu, malaria kidogo, shikwa. Juzi tulienda kumwona mchungaji anatetemeka huko. Ni mtumishi wa Mungu Constance. Aza gurani homa kadima. Akaandikiwa kulazwa, si ndio? Ukaenda kwa nyumbani kwa baba kadima jera tumanya yubana. Yaani homa la siku mbili bana fakara yoyo. Lakini Mulungu ni mbomwe. Akaendaze? Akamuondoa. Sasa kuna wengine ambao akishikwa na homa kama lile, mchungaji, mchungaji Katana njoo, maana Pastor Kadenge hayuko. Njoo, njoo, njoo uniombee. Na nimuombee, namuombea, naona tayari hayo maombi hayana nguvu. Ngoja, ngoja, ngoja nikatafute waganga. Ukifika huko anakwambia lete sadaka, toa kitu tu viangalie. Unaharibu ukoo wa na uzao wa. Alafu dada ujibidishe kwa Mungu na mafundisho. Wewe unakaa hapa Yerusalemu hapa, lakini mvivu mvivu. Wewe ujibidishe wewe. Mungu awabariki.
Amen.